Nimekuja leo hapa, toka jana niko Mchoteka, nimelala hapa. Mungu imempendeza muda huu nisimame eneo hili nitamke haya ninayoyatamka. Lakini kuna mtihani kusimama hapa, kwa sababu zipo kwaya zimeimba hapa kwa upendo, kwa bashasha, nyimbo zimeimbwa na akina mama, makofi yamepigwa, na kila anayeimba anakutaja jina wewe. Usipoangalia unaweza ukasimama hapa ukatoa ahadi ambazo hazitekelezeki. Mwishoni ukishatoa ahadi ambazo hazitekelezeki, leo nimekuja natembea hapa hata siogopi. Itafika siku mwakani, miaka 3 ijayo, natembea kwenye gari sifungue hata kioo kwa sababu ya uongo. Sijui mnanielewa, sijui. Kwa hiyo mimi ninapoongea na kuwa makini, ninamuomba Mungu. Maana yake ni nini? Tutaelezana ukweli hapa. Na ukinisikia natamka kitu, maana yake hicho kitu nakiweza na kitatokea. Kisichotokea nitawaambia hiki kitu tupeane muda tukafanyie kazi na majibu yake nitarudisha. Sitaki mimi nije hapa niishie kwenye vikao vya ndani tu, nisikae na watu tukachapana maswali pale. Sawa sawa. Mchoteka ni mji ambao mimi nazaliwa na kuwa naambiwaga kuna Mchoteka. Kwa hiyo ni mji wa siku nyingi. Sasa hizi changamoto zisipotatuliwa tunaishia kukishushia mawe Chama cha Mapinduzi, watu wanaitukana serikali, wanamtukana rais. Lakini mimi nataka niwape siri moja. Serikali ya Chama cha Mapinduzi ndio serikali inaongoza nchi yote hii, na yako maeneo ambayo hizo changamoto za maji zishakamilishwaga. Tafsiri yake ni nini? Tukiona vitu vinalegalega, sio sababu ya chama na wala sio sababu ya serikali, sababu tunazo sisi wenyewe huku. Sawa jamani? Sasa mimi nataka niwape maneno ya faraja, na hayo ninayowaambia nimetoka kuwaambia hapo. Ukisikia kitu nasema maana yake kitatokea. Kisichotokea siwezi kuahidi, nitatoa maelezo ambayo yatanifanya kesho nirudi, maana yake lazima na mimi nikaulizie kwa wenyewe. Sawa jamani, eh? Sasa kwenye ishu ya maji, juzi nilikuwa sehemu moja inaitwa Masuguru, nilikuwa nafanya mkutano kama huu. Nilipofika pale baada ya kumaliza mkutano, wakati tunaondoka, ule mkutano tulifanyia pale Galani. Wakati tunaondoka nikaona kuna sehemu amerundika mabomba mengi sana. Ikabidi niulize. Na nilipouliza sio kwamba niliulizia mbali, nilimuita mwenyekiti nikamwambia hebu niambie haya mabomba ni ya nini hapa? Mbona yako yamezagaa tu? Akaniambia haya mabomba ni ya mradi wa maji wa kupeleka maji Mchoteka. Ule mradi aliosema huyu kaka. Nikauliza kwa nini sasa yako hapa? Akasema hela sijui hazikutosha hivyo. Nikapewa hayo maelezo kama ambayo yametolewa hapa. Lakini baadaye nikauliza, je, uko kwenye chanzo cha maji ambako mabomba haya yanatarajiwa kwenda kuunganisha maji yapo? Wakaniambia maji yapo mpaka mabomba yanapasuka. Sasa nataka niwaambie ndugu zangu wa Mchoteka, na waahidi kabla mimi sijamaliza muda wangu hapa, changamoto ya maji itakuwa imeisha.